Yeah. Oh, yeah. Come on. Mapenzi ni zaidi ya chaguo la moyo wangu, maana imekuridhia mpaka roho yangu. Penzi nimezama mimi, moyoni nime.
Si ndio wewe? Eh? Wewe sikio unaongea nini wewe mshamba? Nisikilize. Sasa leo mguu wako mguu wangu mpaka magetoni. Haina ni? Haina nonino ujue. Nafukuleta mapepe. Nitakushaya wena. Mshamba wewe.
Kwani wewe kaka vipi?
Vipi kuhusu nini?
Mbona unapenda kuniingilia ingilia kuniganda ganda?
Kupiga mbisu, nitakupiga mbisu. Na yoyote anaingilia.
Nitakupiga kelele za mwizi, mimi mwenyewe sijapoa hivyo hivyo.
Mimi naogopa kelele za mwizi, piga hizo kelele zako. Piga basi. Piga basi tusikie. Mshamba nini wewe? Alafu sikiliza. Oa, mimi usela popote ujue. Alafu mimi ndo rais wa masela. Mshamba wewe. Leo tunaondoka na wewe. Tuondoke, ongoza njia.
Niache bwana.
Nitakupiga ngunda ujue. Tuondoke. Kwa huyo mtoto siku hizi unapaka Carolite mtoto Lamso. Sasa hivi unajichubua umekuwa mzuri, unakuwa na mashoga zako sasa mnaanza wanakukimbilia, si ndio hivyo? Sasa wewe chula sikiliza. Mtoto Lamso sihangaiki na wewe. Wewe chula, mimi leo nakuacha. Ninapokukuta sehemu yoyote. Okay, ninapokusehemu yoyote nakushaya wena. Kokote ninapokuona ninapokuambia, yani wewe lazima nikupigie mtungo maisha ya kweli. Alafu wewe hujanijua mimi sikonko. Sasa wewe kazi unayo. Sasa mtoto
Afadhali mama nimekuona nataka kunibaka.
Kubaka. Hii yaani bichi boy mimi nilikuwa nakuchukulia hivi mwanangu, umetoka South unakuja hapa tuja kusebenza namna gani vipi? Kumbe mwanangu una kazi yako kuja kubaka wachumba mtaani kwetu au vipi? Wewe mshikaji wangu vipi mwanangu, mimi nikajua unakuja mwanangu Lamso, tunafanyaje tukanyage tuondoke tuje kusebenza namna gani vipi? Shika kule shika hapa tu. Hii mwanangu unakuja kwa
Mtoto Lamso wewe, kesi yako mimi na wewe ipo mahakamani ndio yote naisoma mdogo wangu. Sikiliza. Mimi naongea na wewe chula. Kazi una? Kazi una. Kokote ninapokuona nakusomea maisha ya kiuni. Oya, kunjani wewe na mfeto na kushaya mali.
hii.
Sasa mimi siongei sana mshamba wewe.
Sikiliza, wewe mshamba tuondoke. Poa. Vipi? Hii? Ya kwanza simama, simama, simama. Vipi kwanza?
Sasa mbona unibadilikia?
Hamna, sio kana kubarikia. Kwanza vipi hapo wenyewe kwanza una shilingi ngapi hadi muda huu? Nimekutetea kule mshikaji wangu, mimi sijakuchukua bure kule. Nimeuza roho ujue, muuni ule. Mwenyewe msela afu nimemletea usela tu. Una shilingi ngapi hadi muda huu?
Mimi hapa sina kitu.
Hebu hiyo simu kwanza. Mpya au vipi?
Ndio nimenunua simu.
Afu mshikaji wangu ile simu yako mwanzo ilikuwa na game nzuri, password ile ile. Umebadilisha au vipi? Sema hii inaflashika hii kwa Mudi Kibenzo. Sema nini? Wewe cha kufanya wewe sebenza afu baadaye tutasomana au vipi? Unanidai? Eti unanidai? Kwenyewe naweza ikawa mashuzi, ngoja nitokee hapa tu.
Binti yangu, nataka nikupe majibu yote tena bila kukuficha. Nataka nikwambie ukweli. Unajua ukweli humweka mtu huru, eh? Unaniuliza mama, shangazi, mbona ndugu yangu anarudi usiku? Ndugu yako hafanyi kazi, hafanyi kazi ya baa wala kazi ya hoteli. Ndugu yako hana kazi yoyote mwanangu anayoifanya zaidi ya kujiuza.
Anajiuza? Shangazi, nimesikia vibaya au ndo mmaanisha?
Ulivyosikia ndo namaanisha, ndugu yako anajiuza.
Kwa hiyo naye shangazi, umekaa tu unafumbia macho, mtu anatoka anaingia usiku wa manane, unamfungulia mlango afu unaniambia anajiuza. Yaani mdogo wangu mimi unaniambia anakaa barabarani kwa anakesha anajiuza. Shangazi, haya ndo maisha gani sasa?
Mi sidhani kama kuna mzazi ambaye mtoto wake akienda kufanya kitu cha kujidhalilisha, yeye anakuwa yuko naye pamoja.
Hakuna mzazi anayekubali. Ukiona hivyo nimeongea sana, nimepiga sana, imeshindikana. Kwa ninachokuomba binti yangu, umekuja hapa kwangu, umekuja kusubiria masuala ya kazi. Naomba simama kwenye msimamo wako. Subiria kazi binti yangu. Fata kilichokuleta.
Shangazi, mimi ni kuahidi tu siwezi kufanya kitu kichafu kama hicho. Yaani sijawahi kufikiria wala kuwaza kuwa nitakuja kusimama barabarani nikauza mwili wangu. Shangazi, maisha unayoishi mimi nayaona. Maisha ndio macha babangu, tunaoishi maisha sisi ya shida sana nayaona. Kwa hiyo nakuahidi nitakaa kwa kutulia mpaka majibu yangu yatakavyotoka. Na nitafanya kazi na kweli shangazi yangu nitakuwa mtu mzuri na wala sitakupa stress za kusema mimi nitasimama barabarani nikajiuza. Sitaweza kufanya hivyo.
Nashukuru binti yangu kwa umenihakikishia. Na mimi nakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu asije akatokea ibilisi, kwa sababu hivi vitu vina shetani amesimama na miguu yake sita kivaa skuna kwa ajili ya nyinyi mabinti. Kwa ukimshinda huyu shetani sasa hivi, mimi naamini hakuna kitu chochote ambacho kitananili kitakusumbua. Kwa sababu silaha yako wewe ni elimu, silaha yako wewe ni kazi. Hawa wanaume wapo tu mwanangu, utakuja kukutana nao mbele. Ndio maana unaona anapambana na huyu mdogo naye. At least afike kama wewe, asimfuatishe yule dada yake.
Sawa shangazi yangu, mimi nimekuelewa na nikutoe tu wasiwasi.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Kutenga. Unaweza kulipenda jitu ukamwona ndo kila kitu, alafu mwenzako wajali anakuona una issue. Kweli mapenzi hisia, unamwaga chozi unalia,
Babe, mimi naona mizunguko yangu ya hedhi sioni. Nahisi kama na mimba.
Unasemaje? Kwa wewe unavyohisi hiyo mimba itakuwa ya nani?
Ya kwako.
Ya kwangu mimi? Hebu nisikilize. Mbavu nini wewe? Nisikilize. Afu mimi siwezi kuwa kwa sasa kuwa tayari kulea hiyo mimba. Afu mimi listen me. Tulikuwa tunafanya na mpira. Mimba imeingia vipi? Mshamba nini wewe? Wewe. Sinaongea na wewe mshamba nini wewe? Wewe unanipigo gani wewe? Mimi maisha yangu mimi mpiga bunduki. Sio unaelewa? Siwezi kuwa na mwanamke kama wewe. Mimi wanawake zangu 26. Mademu wa kizungu. Wewe mzalamu mimi nitakupeleka wapi? Alafu kuanzia leo usinijue. Mama yangu nakuapia, mimi chizi ujue. Mimi nishalogwa sana nikapona ujue. Sasa usitaki kuiona rangi yangu ya pili. Popote pale unaponiona po. Unanielewa mpumbavu, mimi naongea na wewe unajililisha. Chizi nini wewe? Nisikilize, nisikilize. Amka. Na wale mashoga zako wale. Wakiniona shemeji, shemeji. Tusijuane kuanzia sasa hivi, yani kuanzia sasa hivi. Kunguru mjamzito paka mweusi wewe. Tena nakuambiaje? Afu umechukuliaje huyu? Na wale marafiki zako wale wakiniona shemeji, shemeji, sitaki mazoea ya mpumbavu wewe. Si unanielewa? Popote pale unaponiona kama umekutana na Israeli mtoa roho. Mshamba wewe. Hebu toka kwanza hapa. Toka. Sitaki mazoea na chizi kama wewe. Mimi naweza nikazaa na mwanamke kama wewe. Ili hata nikupeleke kwa familia yangu eti kweli mwanamke sio tena mimi nimelogwa. Mshamba wewe. Waambie na machizi wenzio hao. Chukuliaje huyu? Puh.
alafu mwenzako wajali ndo kwanza anakunywa bia.
Kuna mtoto bwana nilikuwa natoka naye bila kujua kwamba yule manzi ni mwanafunzi mzee wangu.
Mm.
Sasa katika ile papa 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 ngoma ikanasa. Mjamzito. Yaani hapa ninapokuambia nimepagawa, nimechanganyikiwa, hata sijui nifanyaje. Na mbaya zaidi nimejaribu kumshauri kadri nilivyoweza kwamba atoe ile mimba, lakini chuma imegoma.
Lakini Bobo ndugu yangu naye kwa nini ubadiliki? Wewe ushamjua mtu mwanafunzi, afu unapiga bila mpira. Na kati mipira ipo ndugu yangu.
Nilikuwa sijui, yani nimekuja kujua baadaye.
Da, lakini sasa hiyo changamoto ndogo ndugu yangu, sikupe shida la nini. Mimi mwanangu sana, siwezi kukuacha kwenye matatizo. Sikia sasa, issue ipo hivi. Unachukua vinywaji, sawa? Lakini sio juisi zetu hizi special sijui nini, hizo achana nazo.
Juisi za matunda.
Ehe, namaanisha hivyo. Ukishachukua unanunua mbili sasa. Moja unatia dawa ya kuflash mimba, nyingine unakuwa unakunywa. Wewe simama mtu wako. Ukifika kule wewe kumpetipeti nini mtu shika. Fresh na flash. Pata tabu.
We ndo mchizi wangu.
Ndio watoto wa mjini.
We ndo mchizi wangu.
Si tunazijua hizi kazi.
Yaani unajua nilikuwa nimepagawa kiasi kwamba nilikuwa sijui nini cha kufanya. Ila katika hili umenifungua kitu. Nitafanya huo mchongo mapema tu.
Unakufeli. Unaogopa nini? Ila siku nyingine naye utumie mbeta mpira basi. Takupeleka jela shauri zako.
Tajaribu.
Mapenzi hisia, mapenzi hisia, oh. Kweli mapenzi hisia, mapenzi hisia.
Eti Lamso nimemkuta?
Lamso wewe nini? Hmm? Lamso namuuliza wewe nini? Nakuuliza umevuruga wewe.
Sijakuvurugwa.
Wewe unapenda muue mwanangu, si ndio? Yaani mwanangu afe kwa ajili yako wewe. Kwani wewe mpaka umuue mwanangu una nini wewe? Eh? Unamng'ang'ania mwanangu kwa lipi? Wanaume wote hawa uwaoni?
Si Lamso mpenzi wangu.
Mpenzi wako tena we mtoto we. Tena ukome. Umenisikia? Ukome ukome. Kwani wewe hakuna wanaume wengine mpaka Lamso? Yaani umemwona Lamso tu ndo mume wako. Eh? Unania umuue? Wamchome visu mwanangu afe ukae. Kwa wewe hapo kinjukuti wewe. Alikuja bwana wako hapa kutoka Sauzi. Oh, mimi si nimetoka Sauzi. Ha? Napiga piga mapanga yule mwenye cheni kama Mungu wa shingoni. Kaja hapa. Hmm? Anataka muue mwanangu. Alafu wewe leo unaleta hivyo vinjukuti vyako hapa. Oh, Lamso iko wapi? Wewe. Wewe. Nisikilize wewe. Katafute bwana mwingine. Kama yule bwana kwa Sauzi umemchoka, katafute mwingine. Usije kusababisha mwanangu aje auawe kwa ajili yako wewe. Nyinyi mko wengi hapa. Tena mmejazana hivi kama ufuta, yani tunachagua. Yaani nyinyi kwa mwaka madhaliwa mara 100 kuliko hata wanaume. Timka. Na hapa toke uondoke bwana.
Wewe mkubwa vipi? Eti mimi sijui nitoe. Wewe mimi siondoki. Hapa nimekuja huyo bwana wangu, nimekuja kumfuata. Kwa hiyo niambie yupo hayupo?
Hataki wepo. Sio kwa wewe. Sio kwa wewe kidampa hapa. Hata hapo ndani mwanangu sio kwa wewe. Na ole wako siku nikukuta na mwanangu. Wewe mbwa wewe. Wewe mbwa mimi unijue. Usione siku nimekuja pale nimekuchekea chekea. Kwa mimi sipendi watu kama nyinyi. Usije ukamua mwanangu. Umenisikia? Usije ukamua mwanangu. Mama. Nikinama, nikiinuka.
Hebu niambie vizuri, huyo yupo au hayupo?
Nainama. Nikiinuka ondoka. Nainama. 1 2 3 ondoka.
Nitakuja baadaye.
Ondoka. Mbwa wewe. Manga kwa vikokoto vyake vile. Naona nataka ngana. Kwani huyu Lama kakupa nini wewe? Si huyo anatoka kwako Sauzi huyo mwenye micheni kama mbwa. Nimetoka jela, nimepasuliwa. Nini? Utapasua kwa wewe mrembo. Sasa wewe na huyo bwana wako. Hapa nitanyoosha. Shenzi type wewe.
Nimetembea tembea nimeikuta hadisi, hadisi ya mapenzi jamani, hadisi.
Hivi ndugu yangu, wewe katika kazi zote uliona kazi ya kufanya mpaka kufikia kazi hatua ya kujiuza? Yaani umeacha kutafuta biashara au kazi yoyote ambayo itakuingizia kipato kihalali, unauza utu wako tena usiku wa manane kama barabarani. Hivi mbona hiyo ni sahihi?
Wewe maneno kakwambia nani?
Mimi wewe ni ndugu yangu. Yaani sisi ni ndugu. Jambo lako lolote li lazima mimi nilijue. Yaani huwezi kunificha kitu. Ile jambo mimi kaniambia shangazi.
Oh. Shangazi yako ndio kukwambia sio?
Ndio.
Yule mimi si mamangu.
Kwa hiyo mimi mtoto nimelisi. Nimelisi kutoka kwa mama. Sasa basi, uongee na shangazi yako. Maana huyo shangazi yako unayemsemea hapa, yeye ana kazi ya kutembea na watoto wadogo, anatembea na mume wa mtu. Sijui unanielewa kipande hicho?
Yaani bado unanichanganya. Ni bado sijakuelewa. Yaani shangazi anatoka na wanaume wa watu, shangazi anatoka na wanaume wadogo. Kwa hiyo hiyo ndio nakufanya wewe au nakusababisha uuze mwili wako.
Tumelisi. Yes, tumelisi. Tumelisi kutoka kwake. Na ndio maana yote hayo nayafanya kwa sababu nimelisi, na unavyojua dadangu, kitu cha kulisi kinazidi. Sasa basi, ukitaka mimi hii kazi niache, ongea na wewe shangazi yako apunguze au waachane nayo kabisa, na mimi ndo tafanyaje? Nitaacha, maana nimelisi. Kila kijizuia kuacha nashindwa.
Nimetembea tembea nimekuta hadisi, hadisi ya Jelado.
Karibu.
Asante. Shikamoo shangazi.
Marahaba. Mbona shangazi alafu sikujui?
Samahani kwa usumbufu. Najua unifahamu, ila mimi nakufahamu vizuri sana.
Unanifahamuje binti?
Mimi najua kama wewe ni mpenzi wa mjomba wangu Lubaba. Ila samahani sana, nimekuja hapa na shida moja tu, naomba unisaidie.
Aha. Haya. Karibu basi tuzungumze. Haya, una shida gani nikusaidie?
Mimi ninachokiomba wewe uolewe na mjomba wangu Lubaba. Kwa sababu kwa kipindi ambacho umekuwa naye nimeona kabisa mjomba wangu amebadilika.
Sasa nisikize binti yangu. Wewe una uhakika gani kama mimi mwanamke sahihi kwa mjomba wako? Alafu una uhakika gani kama mimi ndo nimembadilisha mjomba wako? Labda na mwanamke mwingine aliyembadilisha.
Mimi na uhakika kwa sababu kwa kipindi chote ambacho wewe uko na mjomba nimeona kabisa amebadilika. Kwa hiyo hata yule shangazi aliyokuwa kule sio mwanamke sahihi. Kwanza kabisa anatoa mali za mjomba anaenda kuonga kwa wanaume wengine. Ukiachana na hiyo, sio kwamba ashiki mimba. Mimba anashika ila anatoa.
We mtoto we. Una uhakika gani kama shangazi yako anatoa mimba?
Nina uhakika na ninamjua mpaka nesi ambaye anamtoa mimba.
Aya sawa, mimi nimekuelewa binti yangu. Hapa umeniachia homework inabidi niifanyie kazi. Nikipata jibu zuri au baya nitakutafuta binti yangu.
Kweli? Sawa, nashukuru shangazi.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Haya, bye.
Haya.
Mke wa mjomba we. Hana baya.
Unayempenda kupendi, usiyempenda ndo anakupenda. Oya we, mapenzi mchezo wa kishenzi, kama futiboli.
Nesi sorry yani, ila umeingia katika 18 zangu, mimi sijategemea kabisa nikaongee kwa wewe unajua. Ila sorry, kwanza ulikuwa unaelekea wapi muda huu hapa?
Wewe inakuhusu nini?
Mna, unajua unaweza ukanifikiria vibaya, lakini mimi sipo hivyo wala nini mshikaji wangu. Hii imetokea tu kama ndege umenasa katika tundu bovu, lakini ile mimi siwezi nikakufanyia hivyo Nesi. Wenyewe unajua ninavyokurespect unajua.
Wewe si uliniambia utabadilika wewe?
Hamna, hii imetokea. Unajua unaweza ukaona kama mimi hapa nimefanya makusudi, sijui kukutiming, hamna. Unajua mimi uko sielewi na vipengele vyangu atakuwa ni viseti unajua. Alafu wewe mtoto mpaka unajua umeeleka mimi nimepoa, unajua sio usione kama nini? Nimepoa au umeiteka akili yangu Nesi unajua. Usione mpaka nimepoa, na ingekuwa mtu mwingine sasa hivi nishakata miguu na namna gani, lakini da, aibu yenyewe naona mia hapa.
Mimi hayanihusu. Nisikilize nikwambie. Nilishakwambia na ninakwambia na nitaendelea kukwambia. Ili kuwa na mimi inatakiwa ubadilike kila kitu kuhusu wewe.
Kivipi?
Kwanza haya mavazi yako na pia hizo lugha zako unazoziongea ongea, mimi sielewi unaongea nini. Yani kuna muda mpaka unanichanganya akili yangu, sijui unaongea nini. Hivi mfano kwa aina hii unayofanya wewe, nikazaa mtoto, huyo mtoto atakuwaje?
Ila sorry Nesi. Hamna Nesi, unajua unanifikiria vibaya. Alafu unajua mimi mwanaume sahihi sana kwa sababu nina upendo unajua Nesi. Yaani mpaka nimepoa nina upendo unajua Nesi, unajua. Mpaka nimesikilizia hivi unajua umenituliza.
Wewe sio aina yangu. Tumeelewana sijui? Wewe sio aina yangu. Badilika then unitafute.
Jamani hadisi huku mwanafunzi kampenda muuni, bisho kampenda jimama, kule ndugu kwa ndugu, kisa mapenzi wanauana. Kweli mapenzi
Karibu.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Nzuri. Hapa nimeshakuja na mizigo yangu, kwa hiyo nimekuja kukaa hapa.
Mizigo gani tena ile kuja na wewe?
Hii.
Hii nini? Sijakuelewa mimi.
He, mimi nina mimba ya Lamso.
Wewe kweli mtoto kiboko. Umenengeneka mpaka umelikwa. Yaani hiyo mimba yako ni yako, hiyo tiketi ya kuingia ndani ndio chokora kitaka. Ushaipata sasa, si ndio? Wewe, si nilikuwa nakuzuia mimi wewe? Mara ngapi kwa nakuja hapa na kufukuza mimi? Lakini umeona haitoshi. Ngoja nichukue kijimimba changu nikibebe kwenye tumbo nimpeke wewe bibi kwa sababu ana mjukuu. We, shika dabu yako we. Tena koma. We mtoto koma we. Unanisikia kwa makini? Unanisikiliza? Ulikotokea. Kama umetokea mkono unyoosha, ama kama ulipinda hapa, naomba upinde utoke. Humu ndani mwangu wewe uingie. Na sikuhitaji mwanamke kama wewe humu ndani. Sio, umenielewa?
Ha? We mama vipi?
Mjinga wewe.
Mimi hapa nishasema siondoki na nabaki. Kwanza tu nikwambie ukweli. Hapa sasa hivi nina hii mimba alafu ninasoma. Mimi ni mwanafunzi kama ulikuwa hujui. Yaani chagua hii jibu hili moja. Nikae hapa niishi na wewe au niende polisi nikastaki.
Nilikuziwia wewe. Kama ulijua wewe ni mwanafunzi, kwani ulibeba mimba? Eh? Kwani ulibeba mimba uje nayo hapa au ndio tiketi yako? Sasa nisikilize. Yaani kama mwanafunzi, kama nani ndani mwangu hapa sikutaki. Tena sikutaki uingie humu ndani mwangu. Umenisikia eh? Kaa pale umngoje huyo Rama. Msubiri Rama pale aje, atajua wewe atakupeleka wapi. Mbwa wewe. Tulia chini pale.
Ah, bwana mama bwana ah.
Kaa chini hapo hapo, mngoje Rama wako huyo. Mjinga wewe.
Yaani ipo siku nini kupata huyu mtoto huyo. Hey, huyu bibi sijui kama ataisha. Na namsubiria siondoki.
ndo kwanza anakunywa bia. Mapenzi.
Bwana, una uhakika hizi dawa ni zenyewe?
Nisikilize bro, wewe sio wa kwanza kuja katika hizi mishe zangu. Nimesomea na nina professional nayo, sio? Umenielewa? Kwa hiyo ondoa shaka.
Oh, yeah. Oh, yeah. Mapenzi ni zaidi ya chaguo la moyo wangu, maana imekuridhia mpaka roho yangu. Penzi nimezama mimi, moyoni nimekwama, nahisi sio mimi, hizi ni hisia zangu. Hata nikijaribu kukuchiti, nafsi yangu inanisuta, nawaza kaukiumbuka, taweka wapi?